Kitutu. Kitutu.
Eh!
Leta pombe hapa, leta pombe.
Mwanangu mkiwaga na hela mnasumbua.
Leta pombe hapa.
Hii hapa.
Wewe dharau zinazidi.
Hii hapa. Hii hapa.
Watu wanatoa hela, wewe dharau zinazidi wewe.
Mpe hela. Na bukta yako.
Mimi sina hela, leta pombe.
Nini wewe? Wewe unaleta bure
Hela
Unaita pombe hela huna na bukta
hapa.
Ah, leta
yako.
Hela unatoa bure.
pombe, leta pombe.
Yaani wewe umeniita kula kitutu kitutu kumbe hela
Huyu vipi?
Mpe hela.
yenyewe huna.
Sawa mimi. Alafu huyu demu anadharau.
Una hela eh?
Huyu demu unajua anadharau sana huyu.
Watu na hela.
Basi nisikilizeni.
Sio tunakuletea hela bwana.
Nisikilizeni. Yaani mimi watu wananiloga sana, lakini Kitutu mimi pombe yangu ipo kwenye grade ya juu. Afu juzi si nilikuwa na wewe kwa Mama Fatuma kwenye pombe kule.
Tulikuwa wote lakini mimi nilikwambia uende kule.
Wewe umeona pombe ya kule ina kiwango?
Ah, haina kiwango hiyo Ah, haina kiwango.
Wewe umeiona? Pombe haina kiwango ile. Yaani mimi ndo Kitutu.
Haina hata haina kiwango.
Si unaona?
Sio unaona?
Alafu sasa hapa mnakaa mnanikopa na wapa pombe, alafu bado mna
Eh. Wewe si mtu wetu.
Kunywa.
Wewe mtu wetu bwana, sema
Wewe yule ndugu yako, huyu sister na pombe kali.
Mtembezee.
hebu iangalie, hebu iangalie. TBS kiwango hicho.
Hebu na mimi nionje kidogo.
Kitutu muuza nini?
Komoni.
Kitutu muuza nini?
Na pombe yake nzuri.
Komoni. Safi sana.
I love you Komoni.
Pombe yake nzuri.
Hebu na mimi nionje kidogo.
Tumeenda kwa Majamila pale kuna pombe wacha nini?
Kitutu kamshinda mpaka Mama Shila.
Tamu baba.
Wiki ijayo nataka niende machinjioni, naenda kununua nyama na kuja hapa na choma. Nyinyi kazi yenu ni kununua komoni tu.
Ah!
Sema Kitutu.
Wewe. Hey!
Sina shombovu.
Huyo
Hakuna mwingine kama nani?
Kitutu.
Hakuna mwingine kama nani?
Kitutu.
Kunyweni pombe, kunyweni pombe.
Tunywe. Tunywe. Jamani chia.
Dakitutu,
Unaye katokea wapi?
nimekuja kuchukua hela ya kula.
Sasa wewe amjala mpaka sasa hivi ndio unifuata ofisini kwangu?
Sasa si nimekuja kuchukua hela ya kula.
Yaani nyie nao mna njaa mbaya, nyinyi mnashindwaga kujikaza. Shika.
Kitutu wewe. Ongea bwana, una mduko mzuri kama huyo bwana.
Wewe naye acha tamaa wewe, leta hela.
Ah, tamaa gani na yeye?
Umempenda? Sasa hayo mambo ya kuongea pembeni si.
Mimi nimempenda vile vile, sema basi tu.
Njoo tuongee. Sakapuya, kama unavyonijua mimi sinaga mbambamba.
Ndio.
Yaani mbambamba hizo sina. We nipe hela yangu hapa, yule mdogo wangu toka nitoke. Nakukabidhi mtoto. Unaenda kuenjoy. Yaani mimi sina shida, mimi ndo Kitutu muuza komoni originali.
Wacha
Ai, wewe unanipa shilingi ngapi pale?
7,000 tu nakutosha.
7,000? Wewe una wazimu nini? Mimi nikiuza kopo 7 sinapata hiyo shilingi 7,000.
Sawa.
Wewe 7,000 unanipa itanisaidia nini?
Basi ndio vizuri sasa biashara ndio zinavyokuwa hivyo.
Nigee shilingi 20,000.
20,000. Ah, basi 20,000.
Fresh. Kwa hiyo wewe unampeleka sehemu ya shilingi ngapi?
Yeah, fresh. Huyo anampeleka gesi 10,000 tu.
10,000.
Yeah, 10,000.
Basi sasa fanya hivi, hiyo 10,000 nipe mimi, alafu yule mi kwetu pale free nyumbani mara moja tu show time.
Ndio. Alafu sio. Basi haina shida, kesho inabidi tuonane.
Kesho.
Eh, kesho utapendeza, unaonaje?
Hamna tabu.
Eti eh? Basi poa.
Kwa hiyo fresh.
Eh, fresh wewe tu.
Basi tukaendelee kulewa.
Eh, haina shida.
Tukalewe leo.
Haina shida.
Habari zenu hapo.
Eh bwana fresh brother, vipi?
Poa bwana, nilikuwa namuulizia Kitutu.
Karibu. Vipi mzee? Kitutu huyu. Kitutu huyu.
Kitutu huyu ana yeye anauzia pombe hapa.
Tulia, wewe usimama majagi ya. Unafanyaje sasa? Yupo kwao.
Yupo. Njoo tuongee kidogo.
Wapi?
Njoo tuongee pembeni hapa.
Kwani wewe mbona kitemi?
Nenda brother, nenda kaongea naye.
Tuongee naye.
Mbona
Eh, njoo tuongee bwana.
Kaongea sio Kitutu, namuulizia yule sister.
wewe mbona itakitemi bwana?
Naweza kumpata wapi sasa?
Kwao.
Kwao sasa wewe unapafahamu?
Anapafahamu na anapajua. Na sasa mazingira yangu mimi vipi?
Awe hayo usijali, hatutamaliza. Mimi nataka tu nipajue kwao.
Usijali.
Eh.
Umeona njia hii?
Eh.
Hii hapa hii.
Hii ukitokea hapo bondeni.
Ukitokea hapa kuna kilima hii.
Eh.
Kuna bodaboda. Kuna nyumba moja hii. Kwenye bodaboda tu pale. Ukiuliza Kitutu tu.
Eh.
Mpango mzima.
Niulizie wale wenye bodaboda.
Wale wenye bodaboda Kitutu maarufu. Wewe ulizia Kitutu tu.
Ah.
Unampata.
Ni maarufu mitaa hii.
Sana. Sema sasa kama una mambo yako usiombe kama mimi nimekwambia.
Mimi na yeye tushamaliza hapa.
Baridi basi.
Ah, haina shida.
Kama hivyo mimi zingatia baba.
Ah, poa brother, usijali.
Zingatia baba.
Poa poa.
Poa.
Mimi kama unavyoniona hapa, sina hela, sina chochote. Maana bora hata ningekuwa najuana na watu ningeenda kupata maandazi. Lakini sina chochote mama yangu. Mwanao mwenyewe ndo kama huyo unavyomuona, hatujali wala nini, hela zake mpaka ajisikie kutoa.
We Mwajuma, Changu nani?
Mimi wala hata sijavaa kijola chako.
Nalijua jasho lako. Nakijua kikwapa chako cha beberu mbuzi unavonuka. Unasema hujavaa kijola changu, hata mimi nimekisikia harufu yake kabisa.
Kitutu, hebu tuache kelele. Mimi ndo nilomruhusu akachukue kijola avae.
Mzee, umepata wapi jeuri ya kuniambia mimi eti mimi ndo nilomwambia achukue kijola avae? Yaani wewe unaweza wa kumruhusu mtu avae nguo yangu? Wewe mama unaga elimu, hujasoma. Ndio maana paka sisi paka leo unaona paka huyu ana kazi ya kuvaa vijola vyangu. Ungekuwa umetusomesha na sisi wewe tungekuwa kila mtu ananunua vijola vyake. Umekaa tu hapo unaongea mama na yaani wewe mzee wewe, mimi sikupendi wewe mama wewe.
Kitutu, mwanangu, mtupe mkate na sisi tuchachue kidogo, maana toka asubuhi hatujatia kitu mdomoni.
Ha! Hey, eti Kitutu. Mtupe na sisi basi tuchachue maana toka asubuhi. Yaani mimi wewe unajua nilipoutoa mkate. Mama yangu, mama asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi
Mwanangu.
na asile.
Kitutu, Kitutu.
Ndio jina langu. Originali wananijua mtaa mzima kule kote. Kitutu ndio mimi. Wewe sitaki na nguo zangu. Ongea na huyu mwanao. Sitaki nguo zangu, sitaki.
Basi mpe wa mkate mama.
Koma wewe. Tena wewe ndio usiongee chochote, mwangalie nywele zake na kile kipilipili kama Juma na Roza. Mjinga mzi. Na ole wako mkate wangu nakula usiku. Ole wako niende nikute umeufokoa fokoa. Wale sura zao zilipopauka.
Mama, mimi nimeuchukua wa mkate wake, akija aongee mpaka achanganyikiwe.
Oh. Weka hapa tule mwanangu.
Hapa. Kunywa soda, mimi sitaki hata hiyo soda. Nitakula mikate mikavu.
Mwajuma, hey, nani kala mkate wangu na ile soda mule ndani?
Kula sisi hapa.
Mwajuma, Mwajuma. Hivi mbona nyinyi mnanitafuta? Mnanitafuta nini lakini hasa nyie la rohoni? Wewe unajua mkate nimeununua nimenunua kwa njia gani wewe?
Hivi Kitutu ulitaka sisi tukae na njaa, tushinde na njaa ili hali chakula ndani kipo?
We mama, mimi mume wako, mimi nimekuoa, mimi ndo nilikutuma uwe msimbe. Na wewe ukute ulimuua baba yetu ili ule vyakula vingi, ulikuwa mloo sana wewe mama wewe. Kwa hiyo wewe na mwanao mmeshauriana, mkachukua mkate wangu, basi mmekula eh. Mmejiachia. Yaani nyinyi ipo siku yenu na wewe. Wewe dawa yako inachemka jikoni.
Kitutu, Kitutu mwanangu.
Ehe, wewe Mwajuma, mamako yuko wapi?
Yupo ndani.
Haya twende huku kuna shughuli haraka twende. Twende ndani huku. Mimi sipendi niongee na mtu ujivute vute. Basi.
Nishakuchea.
Twende nayo. Wewe Makitutu. Wewe Makitutu.
Nini?
Wewe mtokaga ndani bwana, unajifungia fungia ndani kama utumbo wa kondoo.
Una nini tena? Ushakuja.
Hawa tuna biashara zetu bwana.
Una biashara gani kumpelekesha mama?
Una nini?
Sasa nisikilize. Yaani wewe unapenda tu kula, si ndio? Mimi nimekuja na mteja wangu hapa. Aingie ndani na Mwajuma, kuna jambo wanafanya kidogo kidogo tu. Alafu tupate riziki kidogo. Ingia Mwajuma.
Nisikilize Kitutu. Huko ulikotoka kwenye kazi zako, kamtafutie huyu huyo mwanamke. Sio mwanangu. Njoo mwanangu.
We mama, yaani wewe unataka kuleta, hebu choma ndani.
We. Huko huko huko.
Choma ndani. Hebu niachie. Wewe kuachie nini choma ndani?
Niache bana.
Mama naomba
Wewe nini?
Niachie bana.
Watu na mambo yetu bwana.
Upo chini ya ulinzi hapa. Unaongea na askari Mustafa kutoka kituo cha kati. Unashtakiwa kwa kosa la kuuza wanawake na kuuza pombe haramu.
Afande, vitu vya kuzungumza tuongee. Sisi wote raia wema.
Kitutu mwanangu. Kila siku nilikuwa nakwambia kitu hichi kimoja, lakini uko hutaki kunisikiza mimi kama mzazi wako. Sasa leo nakwambia hivi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Nakwambiaga kila siku wewe elimu huna. Hasa hapa nimevunjika mguu unapelekwa lock up.
Ah, twende twende twende.
Nenda pele.
Sawa afande, tuzungumze bwana.
Twende twende.